Upo huru, haupo tena kwenye kifungo cha uchawi.
Nashukuru Damzuri.
Najua ulikuwa hujui unachokifanya, ila mimi nataka nikusaidie wewe pamoja na Sikujua. Uchawi uliotupiwa wewe na Sikujua katupiwa uchawi huo huo. Wewe rudi nyumbani, utamkuta Sikujua kashaamka na ni mzima wa afya.
Sawa, nimekuelewa, lakini naomba nikuulize swali. Hii ni mara ya pili nakutana na wewe, alafu unasema uchawi. Ni uchawi gani huo? Mbona mimi siuelewi? Hebu naomba uniambie wewe ni nani na ni uchawi gani huo?
Huu uchawi chanzo kikubwa ni kiwembe.
Kiwembe tena?
Na nia kubwa ya kiwembe ni kutaka kuisambaratisha ile familia na kuweza kupamiliki pale. Hivyo basi anatumia kila njia na kila mbinu ya kuweza kuwasambaratisha nyie pale. Mama, nafikiri wananijua kwa jina tu la Damzuri, ila ngoja nikwambie ukweli. Mimi ni jini.
Jini?
Na mimi nipo kwa ajili ya kuwasaidia binadamu. Mimi si jini mbaya mama.
Nashukuru Damzuri, usiache kusaidia familia yangu. Kwa kweli unatusaidia sana. Nashukuru Damzuri.
Ila usisahau kitu kimoja mama. Msipende kutoka toka pale ndani na kuzurura ovyo pasi na sababu za msingi. Na sasa hivi hakuna kitu kibaya chochote kitakachokukuta wewe na Sikujua. Mpo salama sasa hivi.
Sawa Damzuri. Aya, kwaheri.
Sawa.
Moto unawaka.
Sikiliza, zoezi la kwanza tumelikamilisha. Sasa tegemea kupata taarifa mbaya ya kifo cha mzazi mwenzio. Sio kama umenielewa. Na kingine, bado zoezi la kumtoa kafara Sikujua. Tukilifanikisha hili, unakwenda kuwa mchawi kamili. Sio kama umenielewa.
Mzee Nguvu, kama hili ulilolifanya ni kwa ajili ya misheni zako, ukafelisha misheni zangu, na kuahidi nitakuwa kwa mikono yangu mimi mwenyewe. Ninachokitaka ile familia isambaratike. Na kingine, umefanikiwa kugusa huu mwili. Kuwa makini na ahadi zako, la sivyo nitakuangamiza.
Nisikilize, ondoa shaka juu ya hilo. Kila kitu niachie mimi, kitakaa sawa.
Nina ombi moja. Pale nyumbani nilienda nikamkuta mtoto wa dada yako. Sasa kabla sijamlaza kitandani, naomba ukamtoe pale. Nguvu, usije ukaniona mbaya. Nataka ukamtoe pale.
Mbe atapata somo. Kweli ubaya upo, wabaya wapo.
Sikiliza, ile ni damu yangu, niachie mimi, nitajua nimfanyaje. Ondoa shaka juu ya hilo, usiwe na wasiwasi.
Moto unawaka, machozi ya vilio kwa ndani.
Wazima wanangu?
Ameamka saa ngapi sikujua?
Muda si mrefu ndo ameamka.
Kumbe alichoniambia dada mzuri ni kweli. Mimi sikutegemea kabisa kama ingekuwa ni kweli. Unaona kama vile ananiongopea.
Mama, pita kwanza ukae hapa.
Wanangu, kwanza naombeni mnisamee kwa kilichotokea.
Mama, hebu kuwa na amani. Haina haja ya kutuomba msamaha sisi watoto wako, kwa sababu sisi wote tunajua ni kitu gani kilichokuwa kimekukuta. Ulikuwa umepeperushiwa ufahamu wako mama. Kwa haina haja ya kutuomba msamaha. Kitu kingine najiuliza, ulivyoondoka na ulivyorudi ni tofauti. Najiuliza kumbukumbu zimekukuta wapi mama mpaka umerudi peke yako?
Wanangu, ni kweli unachokizungumza. Damzuri kaniambia kila kitu. Na akaniambia nirudi nyumbani nitamkuta sikujua ameshaamka. Na ni kweli nimemkuta ameamka.
Usalama, usalama kabisa.
Halo, unaongea na George Makanga, ni mfanyakazi mwenzie mumeo. Nilikuwa nakupa taarifa ya kwamba mumeo amedondoka ghafla na amepoteza maisha.
Unasema nini?
Hata hivyo tumefanya process za kuchukua mwili na kuupeleka monchwari. Kwao nilikuwa nakupa taarifa kama mke wake, ujulishe ndugu jamaa na marafiki ili kufanya prosesi za kuja kufuatilia mwili monchwari. Kwa heri.
Chuchu, kwani kuna nini tena?
Mume wangu amefariki. Ila kinachoniuma zaidi, amefariki kabla kugundua mwanawe ni nani.
Chuchu, kwani ulikuwa na mtoto naye?
Hapana mama. Ila kiukweli mama, sikujua babake ni mume wangu ambaye nimepigiwa simu sasa hivi. Napewa taarifa amefariki.
We Chuchu wewe. Yaani unataka kuniambia huyu mtoto ni wa mumeo? Mama, mume wake huyu alikuwa anazunguka mara kwa mara hapa nyumbani. Muda mwingine mpaka tunazozana naye. Muda wote anamsumbua Kiwembe, anamuulizia kuhusu habari za mtoto, nataka mtoto wangu, nataka mtoto wangu. Siamini. Na kwa nini umefanya hivi? Kwa nini usingemwambia mumeo kwamba mtoto wake yuko sehemu fulani? Maskini alikuwa anahangaika sana, anataka kumjua mtoto wake yuko wapi. Ona sasa, amefariki bila kumjua mwanae ni nani.
Okay Chuchu, haina haja ya kulia sana. Mi cha msingi ninachokiona hapo, huyu mtoto apelekwe kule akamwage babake kwa mara ya mwisho.
Sawa mama, nimekuelewa. Ngoja nielekee nyumbani nikajiandae, alafu nije tuelekee msibani.
Wapi nitapata msaada? Nuru imegeuka giza. Sina pa kukimbilia, naishi kukosa msaada.
Bobo, hem, njoo hapa.
Najua unapokwenda, ila mimi nataka nikuagize. Rudi kwa mtabiri, kamwambie mamake Kinyota tayari ameshapona, ila atengeneze kinga itakayemlinda yeye ili mzee Nguvu asiweze kumdhuru.
Nisikilize msichana, nikiwa kwenye michongo yangu ya kufuatilia harakati za maisha, sije kupagawishwa na sura za kike. Unajua tuko msituni, alafu nataka kuniwengesha. Nisikilize, wewe ni nani na kwa nini unazijua habari ambazo sije kumwambia mtu yoyote? Hebu nifahamishe vizuri ili nikuelewe. Wewe ni nani na unataka nini kwenye maisha yangu? Jitambulishe tujuane.
Bobo, kwa kuwa unataka kunijua mimi ni nani, acha nikupe taarifa fupi. Mimi naitwa Damzuri, ni jini kutoka baharini. Nipo hapa duniani kuweza kumsaidia Kinyota pamoja na Sikujua na watu wote waliomzunguka wawe salama. Hivyo basi, hata wewe pia uko hatarini, kwa sababu Kiwembe alishaahidi kukusambaratisha pia.
Ah, kwa mchongo umepitia kwenye mzunguko wa Kiwembe, sio? Lakini wewe uko mzuri, unapendeza kama jina lako. Kocha ni kusanda, nirudi kwa mtabiri nikamwelekeze kwamba mazingira ya kwenda msituni kudubwa ule mzizi nistishe. Nirudi nimwambie adubue mazingira ya kujikinga mwenyewe ili asije akazurika na mzee Nguvu, si ndio? Kwa mchongo na shemeji yangu anahusika, maana umemtaja mzee Nguvu ni shemeji yangu mimi. We kijini, we kijini kutoka ujinini, usitake kunigombanisha na familia zangu. Sema baridi, niheshimu sana vitu vinavyotoka ujinini na sanda kwa kauli yako. Narudi, ila kama unanipanga ndomboro wanaitaga goddamn shit. This is really life. Na sanda narudi, zingatia kinywa chako msichana.
Unaweza ukaenda.
Mjomba, tujaonana siku nyingi sana, tunakimbiana. Ila pole sana kwa msiba, na usijiulize nimeujuaje. Mimi naujua na najua kama mumeo kafa na nini. Pengine hujajua mume wako kafa na nini. Unataka kujua kilichomkuta mumeo? Sasa basi, mume wako kafa kwa sababu waliweka kiapo yeye na mwanamke wake Kiwembe. Ili kutoa hichi kiapo na ili kufungua huu ugumu, imepelekea mumeo kufa, na wewe uko njiani kumfuata, kwa sababu alichokipanga Kiwembe ni kukuweka wewe kitandani na si vinginevyo.
Mjomba, mimi hayo yote sijali. Mjomba wangu anilaze kitandani, anilaze wapi, mimi I don't care. Utajua wewe na yeye. Haya yote yaliyotokea, wewe ndiyo chanzo. Mjomba wangu, kama unakumbuka, kuna kipindi nilikuambia usimpe msaada wa aina yoyote Kiwembe, ila wewe ukadai haumfahamu. Sasa basi, ninachokijua mimi, sina mjomba kama wewe mchawi. Na naongea kwa mara ya mwisho, naomba uniache na maisha yangu, sitaki unifuatilie kwa chochote. Nadhani umenielewa. Yaani mimi na wewe kuanzia leo hii udugu basi. Yaani mimi sina mjomba kama wewe.
Wapi nitapata
Chuchu,
nuru imegeuka giza,
wewe utakufa usiponisikiliza mimi.
sina pa
Na hayo mawazo yako ya kumsaidia Kinyota ili aje kuwa mpenzi wako, unajidanganya. Upo katika wakati mgumu. Usipokuwa makini, Kiwembe atakuua. Nisikilize mimi.
Kubwa ambacho mimi nimekukosea mpaka unaamua kunipiga tukio kubwa kama hili? Mdogo wangu, mbona unakuwa huna roho ya huruma wewe? Yaani nakuona kabisa na bwana wangu getini kwake unatoka. Ina maana kwamba ushamaliza kila kitu, si ndio? Na afu tena bora hata ungekuwa hujui kwamba mimi nampenda kiasi gani, unaelewa kabisa kwamba mimi yule bwana hauniambii kitu chochote kuhusu yeye. Kwa nini unaamua kunifanyia hivi? Sasa nisikilize. Kuanzia hii leo mimi sina undugu na wewe.
Jamani, nyie mshanichosha. Yaani mmenichosha kabisa. Yaani kila siku mnagombana nyinyi. Kuanzia sasa hivi sintatia neno lolote mkiwa mnagombana. Nataka nione mchezo unavyoenda. Yaani nyinyi ni watu wazima, mpo kama watoto, mnagombaniana pipi kweli?
Na bora ndo utulie hivyo hivyo kama moja. Yeye sikapanga kuwa adui yangu. Si umepanga kuwa adui yangu mimi? Hii ngoma ipo tayari. Nitakuja kukufanyia kitu hutakuja kusahau kwenye maisha yako.
Sawa, nimekuelewa. Nimekusikiliza vizuri tangu ulivyoanza mpaka ulivyomaliza. Sasa sikia sisteri, si umeamua kuvunja undugu kati ya mimi na wewe? Mimi nimekubali bato yako. Umeiwasha ngoma na kusaidia kuicheza. Kuanzia leo mimi na wewe undugu umekufa. Vita ianze mama. Karibu kwenye vita.
Nzuri hiyo, nimeipenda.
Hivi Kitunguu mdogo wangu, wewe una akili kweli? Kwa nini unagombana na dadako kisa mwanaume? Na kwa nini usimwachie mwanaume wake? Eh? Hivi ukumbuke wewe umeingilia mapenzi ya watu na bado unang'ang'ania hapo hapo.
Dada, kaa kwa kutulia. Tena tulia kama moja. Si unaelewa? Sikiliza nikwambie, huyo mwanaume unataka kujua wewe kwamba ana sifa gani mpaka tunamgombania, labda nikuelezee. Ni dokta. Si unaelewa? Nikimwambia naumwa anajua pa kunigusa mimi nikapona. Nikimwambia baby nataka hiki anajua pa kunipa mimi nikawa sawa. Si unaelewa? Ndio maana tunamgombania. Afu nishakwambia, kama unaona sisi tunafaidi sana, tafuta bacho na wewe, mtafute mtu mwanze gombaniana naye mwanaume. Si unaelewa? Haya maisha tunayoishi sisi tunafaidi na tunapitia raha, si unaelewa? Kingine, maisha yangu au maisha yetu hayakuhusu, sijui unaelewa? Kwa kaa mbali na maisha yangu na usinifuatilie, nisije nikakuvunjia heshima na kuheshimu sana wewe. Kwa tafadhali tunza mipaka yako.
Ugomvi kwenu wa nini? Kupishana kauli kisa mwanaume yanaumiza mapenzi, mungeka chini muyazungumze.
Sikujua mwanangu, usihuzunike sana kwa yaliyotokea, kwa sababu mimi babako nipo. Kwa hiyo usiwe mtu mwenye mawazo sana.
Baba, sitamani kukaa mbali na wewe wala Chuchu kwa sababu ni mazoea sana.
Usijali, hauwezi kukaa mbali na sisi kabisa, kwa sababu mimi nipo, Chuchu yupo, Kiberiti pia yupo, hata bibi yako naye pia yupo. Kwa hiyo huwezi kukaa mbali na sisi, sisi tupo kwa ajili yako.
Mnajidanganya sana. Alafu we Chokoraa, umeamka eh? Naona umepata msaada wa kukusaidia. Safi sana. Nawaona mtu na baba yake.
Hivi we mwanamke, we ni mwanamke wa aina gani eh? Hebu nisikilize, na kuona unajitekenya mwenyewe alafu unacheka. Alafu nataka nikupe onyo, iwe mwanzo na mwisho kumgusa huyo mtoto, na usirudie kunyanyua huo mdomo wako kumwita huyo mtoto chokoraa. We mwanamke, hebu jiheshimu. Huyu sio chokoraa. Sikujua. Acha nikutambulishe kidogo. Kwa vile babako amefariki bila kukufahamu wewe kama ni mwanae, basi acha nikupe habari hizi. Unamuona huyu? Huyu ni mamako mzazi, lakini huyu mamako hafai kuitwa mama kwa sababu ana roho ya ajabu sana, ana roho ya kikatili.
Baba, hebu subiri kwanza. Umesema huyu ndo mamangu? Huyu hawezi kuwa mamangu. Kwa mateso aliyonipatia siwezi kumuita mama. Kingine, amefika hapa ameniita mimi chokoraa. Hivyo basi, kwa kuwa babangu kafariki bila kunijua mimi ni mwanaye, nimeridhia kwa moyo wangu wote wewe uwe babangu na Chuchu awe mama yangu, na sio huyu.
Kumbe usichokijua wewe umetoka tumboni mwangu na sikubahatika kukuita jina, ndio maana wakakuita Sikujua, lakini lazima nikutoe kafara.
Hicho unachokiwaza muda si mrefu kitakutokea wewe. Baba, tuondoke.
Mwisho wa ubaya, mwisho wa ubaya, aibu. Unachofanya leo kumbuka, kuna kesho, ipo siku. Mwisho wa ubaya jamani, mwisho wa ubaya, aibu. Unachofanya leo kumbuka, kuna kesho, ipo siku.
Huyu mtoto amejuaje ninachokiwaza moyoni? Nabidi niwe makini sana.
Mwisho wa ubaya, mwisho wa ubaya, aibu. Unachofanya leo kumbuka, kuna kesho, ipo siku. Mwisho wa ubaya.
Baba, hebu subiri kwanza.
Kuna nini?
Pale mbele kuna mtu mbaya, na yule mtu anataka kutuangamiza mimi na wewe.
Ya binadamu mengi, ukiyajaji kweli wezi maliza. Kwa nini hawampendi? Wanatamani afe aondoke kabisa. Ghafla kwa mikono akapotea, sikujua wapi alipoelekea. Tena watu wazima ndo wanamwonea. Huyu mtoto mdogo kipi amekosea? Sikujua ghafla alidongoka hivi, amekumbwa na nini mtoto? Maswali ndugu zake waogopa, mtoto joto sasa lipo juu, ila atakaa sawa, atakaa sawa. Mangangani Mungu atakuwa sawa, atakaa sawa, atakaa sawa. Mgangani Mungu atakuwa sawa, atakaa sawa, atakaa sawa. Mgangani Mungu atakuwa sawa. Sawa sawa, atapona, atakuwa sawa. Sawa sawa, sikujua atapona, atakaa